Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na klabu ya Young Africans kuelekea mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo taarifa inaeleza kwamba hatimaye uongozi wa Yanga umetangaza kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo Mbelgiji Luc Eymael atarejea nchini kwa siku ya Jumapili ili kuendelea kukinoa kikosi chake kinachojiandaa na mechi za Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na michuano ya kombe la FA. Hata hivyo, hatima ya safari ya kocha mkuu wa viungo ndani ya klabu hiyo aliyoko nchini Afrika Kusini haijajulikana kutokana na nchi hiyo kutofungua mipaka ya anga lake. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli alisema kwamba mchakato wa safari ya kocha wao umeshafanyiwa kazi kwa ajili ya kuja kuungana kuendelea na majukumu yake mapema. Bumbuli alisema kwamba uongozi unasikitisha kumkosa kocha wake wa viungo ambaye amekwama Afrika Kusini, lakini wanaamini kurejea kwa Luc Eymael kutaongeza nguvu kwenye kikosi chao. Nikimnukuu Bumbuli alisema kwamba uhakika wa Luc kutua nchini sasa ni Juni 7, lakini swala la kocha wa viungo bado haijajulikana kwa sababu wenzetu Afrika Kusini bado mipaka yao imefungwa, hivyo tunasubiri tuone baada ya siku 14 walizopewa tena za lockdown itakuwaje. Kiongozi huyo alisema kwamba Yanga inaendelea kujiimarisha ili kupata matokeo mazuri katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara zilizobaki na kufanya mchakato wa kusajili wachezaji wenye viwango vya juu kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Nikimnukuu alisema kwamba siku ambayo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luc Eymael atatua nchini, kikosi chetu kitakuwa kinacheza mechi ya kujipima nguvu dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Uhuru. Tunaamini mchezo huu utatusaidia benchi letu la ufundi kuangalia wapi kikosi kimefikia. Aidha, aliweza kuongeza pia Yanga imepanga kuwachukulia hatua wachezaji wake ambao watabainika walikeuka maelekezo kutoka kwa makocha wao baada ya ripoti ya daktari wa klabu hiyo kuweza kuwasilishwa. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba wachezaji wote ambao watabainika kwenda kinyume walipokuwa nyumbani wakati wa mapumziko ya corona watachukuliwa hatua ya ripoti ya madaktari itakapokabidhiwa kwenye benchi la ufundi, alafu hatua dhidi yao zitafuata. Kwa sasa kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria jijini Dar es Salaam chini ya kocha mkuu msaidizi Charles Boniface Mkwasa pamoja na Manyika Peter. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kurejea tena Juni 13 ambapo Yanga itakuwa ugenini kwenye uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga kwa kabili wenyeji Mwadui FC. Hadi ligi kuu inasimamishwa kutokana na maradhi ya virusi vya corona Machi 17. Mabingwa watetezi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wanashikia usukani wakiongoza msimamo wa ligi kuu wa Tanzania Bara wakiwa na jumla pointi 71, akifuatiwa na Azam FC wenyewe wakiwa na pointi 54 baada ya timu zote kucheza michezo 28, wakati Yanga yenye pointi 51 ni watatu, lakini wana mechi moja mkononi. Namungo FC ya Lindi inayoshiriki ligi hiyo kwa mara ya kwanza ina pointi 50 na iko kwenye nafasi ya 4, huku Coastal Union wagosi wa Kaya kutokea pale maeneo ya Tanga ikikamilisha tano bora ikiwa na pointi 46, wakati Singida United inashikilia mkia ikiwa ina jumla ya pointi 15 mpaka sasa. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.